AMBOKILE anakwenda kutupitisha katika masuala ya kimichezo. Mechi ya Simba ameiona dhidi ya Tabora United, lakini pia Yanga aliitizama, lakini pia hapo kesho kuna mchezo wa Young Africans dhidi ya Ken Gold, na wenyewe tunakwenda kuzungumza naye na pia kutujuza. Endelea kutufuatilia. Bwana AMBOKILE, vipi?
Mimi niko poa sana.
Kabisa.
Nashukuru Mungu.
Chuma cha Mjerumani.
Ni kimoja Tanzania.
Bana, kuna clip yako moja niliona ukisema kwamba Tabora United wakienda kichwa kichwa watakula nyingi kweli kweli. Hebu tuanzie hapo. Uliona kitu gani mbele?
Ni ubora wa Simba waliokuwa nao. Kwa hiyo nilikuwa sina shaka hata kidogo. Ogopa kucheza na Simba alafu watu wameshajiandaa kwamba Simba atoboi. Anakwenda kutoboa.
Na hata ikiwe pesa.
Amini ninachokwambia. Yaani kwa fomu ya Simba ndio ambayo iliniaminisha kwamba Tabora lazima akae.
Labda kwa mchezo wa Simba dhidi ya Tabora United ambao ulizungumzwa sana, tuanzie hapo. Ni mchezo Simba walifanikiwa katika eneo gani ambalo Tabora United walifeli?
Kwa sababu mechi yenyewe ishapita. Kubwa ilikuwa ni ubora wa Simba waliokuwa nao katika maeneo yote. Yes, waliwafanya Tabora washindwe kuwa na umakini katika maeneo yote.
Ndio.
Walifanya wanachotaka na ubora wa Simba ndio ambao ulikwenda kuamua.
Yes.
Yeah, ndio ambao umekwenda kuamua.
Okay, mmoja ya mchezaji ambaye alikuwa wakati anawasili Tanzania alizungumzwa kwamba hakuna kitu alikuwa gani Christian Leonel Ateba. Uwezo wake mpaka sasa unauzungumziaje?
Sasa nadhani hapo kwa wale ambao walisema. Mimi sikusema hicho kitu. Yaani mimi niko tofauti na watu wengine.
Wewe ulikuwa unaamini Ateba?
Na ndio maana hata sasa hivi namsubiri Ikangalombo nimuone. Siwezi nikamzungumza Ikangalombo kama sijamuona. Mimi sio mtu wa hovyo shekhe.
Ndio.
Yaani mimi niko kivyangu. Na sikuwahi kusema Ateba ni mbovu. Fuatilia klipu zangu zote. Hapana. Nilisema ni mtu, ni swala muda. Kwa sababu kuna vitu vya kuvitazama, fomu ya mchezaji hata kama score.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Yaani kuona kocha anampa nafasi mtu huyo huyo, si ndio?
Kila siku
Kuna kitu ambacho anakiona. Labda itokee kuna mashinikizo. Mfano kama kocha wa Yanga anashinikiza. Yaani anashinikizwa na viongozi. Bwana fanya anavyoweza Dube acheze.
Dube acheze. So sio kwa matakwa yake.
Mwisho wa siku hamna kitu. Yes. Mimi naamini kama Young Africans yule Jean Baleke angekuwepo pale, yamkini Young Africans ingekuwa mbali sana.
Usiniambie kwamba Dube si lolote kwa Jean Baleke.
Ni mchezaji wa kawaida. Baleke ni mzuri kuliko Dube kwangu mimi. Licha kwa wote ni washambuliaji wa aina moja.
Dube
Wanasubiri waletee ndio wafunge. Si ndio? Lakini kwenye shabaha ya kufunga na mishe kiwanjani za usahihi kiufundi na kimbinu, Baleke yuko vizuri kuliko Dube.
Baleke ni bora kuliko Dube.
Wao wenyewe Yanga wanaumia mpaka dakika hii.
Kwa sababu ya Baleke.
Niliwaambia siku nyingi tu. Hapa hamna mchezaji, ni mchezaji level ya kawaida wakatukana, haki kwa wapi? Niliwaambia kama mchezaji wapeleke nusu ligi ya mabingwa Afrika au robo finali tu, wakashindwa. Ameshindwa mchezaji, haki kwa wapi?
Sawa, kuna hizi kelele pia ambazo zimeelekea katika klabu ya Simba kwa maana ya kwamba marefa inasadikika kuna kitu kinatumika labda kwa sababu mechi za Simba kuna magoli watu wanasema sio sahihi, mengi makosa ya kimarefa ya kiurefari yamekuwa ni mengi. Kwa upande wako swali unalizungumziaje?
Mimi sioni kwamba marefali wanaibeba Simba.
Ndio.
Hapana. Hakuna kitu kama hicho. Timu ambayo inaongoza kubebwa na waamuzi mpaka dakika hii ni Young Africa.
Timu ambayo
Inaongoza kubebwa na waamuzi ni Young Africans. Wewe umeona Simba kuna mtu kafunga goli la mkono?
Kwa nini? Sijaona.
Yanga?
Tulimuona Baka juzi kati.
Umesikia Yanga wamelalamika kwamba tunakataa?
Hawajalalamika.
Au ye mwenyewe Ibra Baka aseme hapana.
Walikaa kimya. Sio goli.
Mmoja kati ya malori modo duniani ni Cristiano Ronaldo. Kuna penalty ilifanyika, penalty ya ovyo kabisa, akasema hapana, hii sio penalty.
Akamwambia refari usiweke.
Sasa ndio tukiona ukomavu wa Baka pale. Yeye ndio kwanza akashangilia na kujifurahisha kama Maradona. Ndio maana kwambiaje, timu inayoongoza kubebwa na waamuzi nchi hii ni Young Africans. Kwani magoli ambayo tumeona juzi, mbona kwa penalty uliziona zile penalty?
Kwenye mechi dhidi ya Kagera.
Uliona?
Mbona mimi niliona kama Gusache imekubali pale kocha.
Hakuna gusa achia pale. Gusa achia iko Simba Sports Club.
Si huu msemo wa Yanga upo wapi kocha?
Hakuna gusa achia Young Africa sheke. Gusa achia twende kwao. Iko Simba Sports Club. Sheke, gusa achia unajua maana yake?
Si ndio tu.
Hakuna mchezaji gusa achia maana yake asionekane mchezaji anakaa na mpira muda mwingi. Waangalie Simba. Ukifika kwa Ahoua kwa Mpanzu, Mpanzu kwa Ateba, ndio shughuli yenyewe hiyo. Simba wakai na mpira sheke. Ile ndio maana halisi ya gusa achia na ubaya ubwela ndani yake. Yanga hakuna gusa achia.
Kwa maana Simba sasa wametumia katika kikosi chao inatumika misemo yote miwili hapo.
Yaani Simba wanachokifanya ndio kimebeba tafsiri yote ya ubaya ubwela Ya gusa achia. Young Africans slogan yao rasmi naitambulisha chuma cha Mjerumani.
Ndio.
Kanyaga twende. Kanyaga twende.
Hebu rudia kidogo hapa Tanzania wapate kupata hicho ambacho nakizungumza.
Young Africans inacheza kanyaga twende. Simba Sports Club ubaya ubwela na gusa achia. She hakunaga gusa achia, mchezaji anakaa na mpira dakika 2, haiwezekani.
Lakini tumeona Yanga wanasonga mbele, goli 4 zimeingia haraka haraka tu.
Sawa, ni ubora wa Yanga. Yanga haimaanishi kwamba ni timu mbovu. Wamepata vizuri. Lakini namna ambavyo wanavyocheza sio gusa achia.
Kwa maana inabaki tu kwa maslogan ambao hawaitumii.
Ile ni kanyaga twende. Wakikukuta kazi unayo. Subiri uone mechi ya Ken Gold. Yanga wanacheza kanyaga twende. Wakikukuta kazi unayo.
Kwaona Ken Gold wajiandae kwa kanyaga twende.
Labda Yanga ni fedheshe. Lakini kwa hiki ninachokiona, yani kama Yanga ikifungwa na Ken Gold, da watakuwa wameshushia sana hadhi ligi yetu.
Ndio.
Hakuna timu mbovu, narudia tena nchi hii, kama Ken Gold.
Wamesajili lakini.
Wamemsajili nani?
Yuko pale Mwamba Morrison.
Haiwezekani. Kwa hiyo yule Morrison peke yake. Mbona Yanga wanataabika na Ziki venye anakosa penalti na mambo mengine? Lakini Yanga sinashinda.
Ndio.
Sasa yale waweza kusema Ken Gold itarudi kwa sababu Bernard Morrison. Hakuna kitu kama hicho. Kwanza usajili ambao umefanya ule ni wa ovyo. Mpaka dakika na mashaka na management ile. Uwezo ukasajili wachezaji ambao sio active. Ni management ya hovyo peke yake.
Hawakuwa wakicheza.
Lakini management inayojua boli ni nini. Mchezaji huyu tumsajili kwa sababu kuja kuongeza kitu.
Ndio.
Uwezo ukasajili mchezaji ambaye hana namba, ambaye hachezi. Hakuna hicho kitu. Malengo ya Ken Gold, yani mawazo yao yale ya timu ambazo zote duniani ambazo ni mbovu. Timu yote mbovu duniani inasajili wachezaji kama Ken Gold. Huwezi ukasajili mchezaji ambaye hachezi. Sawa?
Ndio.
Huwezi ukasajili mchezaji ambaye hajacheza miezi 6, haiwezekani. Alafu unategemea kwamba aje akuinue kwenye muda mfupi.
Na akubakize ligi kuu.
Mimi nitakuwa mwisho kuamini kwamba Ken Gold inabaki ligi kuu. Kwa sababu ili ibaki Ken Gold ligi kuu, ifunge Young Africans KMC.
Ndio.
Sasa je, Young Africans hii ambayo inashindana na Simba kweli ifungwe na Ken Gold? Hii ni aibu ya nchi.
Hii ya kanyaga twende.
Yanga ikifungwa na Ken Gold, aibu ya nchi. Tena kama ikiwezekana ikifungwa kweli, wafanyakazi siku ya kazi wasiingie kazini.
Yanga Afrika akifungwa na Ken Gold.
Ikifungwa na Ken Gold, aisee, wafanyakazi wasiingie kazini. Maana itakuwa ni aibu.
Sawa, katika kikosi labda cha Simba Sports Club, watu wanavyoitizama ni wachezaji gani ambao kama wanakutana na Simba wanasema tuwazuie hawa Simba ifurukuti?
Simba ina wachezaji wanne hatari sana kule mbele. Wachezaji wanne, sijataja wengine huko.
Wanne.
Wachezaji wanne mbele kule.
Ndio.
Wale usipokuwa nao makini, wale ndio wanaongoza kwa gusa achia. Wako mbele kule.
Wanne tu.
Mpanzu, Ateba, Jean Charles Ahoua.
Mpanzu.
Haya watatu hao. Kibu Dennis.
Kibu Dennis.
Hatari sana hao. Wako wanne. Kibu, Mpanzu,
Ndio.
Ahoua, Ateba, Tevez. Hatari sana.
Ateba Tevez.
Hatari sana ule mtu. Mimi ninachokuambia. Na nawaambia kabisa Yanga password nawapa kwenye mechi yao.
Kifanikiwa kuwazuia tarehe 8.
Wakamata hao watu wanne. Yanga ikiwakamata hao watu wanne, Ateba, Mpanzu, Ahoua, Kibu. Sawa na Masai umemnyang'anya Simba. Unajipigia tu makofi.
Ah, furukuti.
Furukuti Simba. Ukikamatana na wale watu wanne. Lakini wale wakiwa fiti wale, Ramovic kwa heli.
Anaweza akafukuzwa kocha hapo.
Nisikilize. Wale wakwepo wanne wale wamekamilika. Mpanzu, Kibu, Ahoua, Ateba, Tevez, Simba na Yanga. Ramovic kwa heli.
Sio kwamba wakati huo Ikangalombo naye gari limewaka huko.
Mpaka tumuone, hatuwezi tukazungumzia mtu ambaye tujamuona sheke. Huyo Ikangalombo mpaka mimi nimuone.
Watu wameangalia clip shehe.
Sawa? Mimi mpaka nimuone kawaida hivi. Si ndio maana kuna kliniki. Kliniki mtu anakuona YouTube kwanza kisha akuone, hebu mleteni tumuone na tumuone hapa physical.
Anafanya nini?
Kwa mimi huko kliniki huko kwenye kliniki yangu sijamuona bado, hajafika. Hajawasili.
Na ile ambayo inasemekana kuna mgawanyo wa marefali ni la kweli ile umelisikia?
Mgawanyo wa kufanyaje?
Kwamba kuna marefa wanachezesha mechi za Yanga, wengine za Simba wachezeshi?
Siamini katika hilo. Mimi naamini mwamuzi ni mwamuzi tu. Kila timu ishinde kwa ubora wake. Waache visingizio. Waache visingizio.
Wanatafuta kwa kutokea.
Yaani Yanga kwa kelele ambazo wanazoziendeleza za kulialia na waamuzi. Yaani sana mwanamke ambaye ana miaka 40 anataka mume, afu anakosa.
Sawa na nini?
Na mwanamke ambaye ana miaka 40 anataka mume na anakosa.
She, we timu yako si bora, peleka uwanjani, wala hakuna shida shekhe.
Ikacheza chana marefa.
Timu ambayo ni bora haiogopi uamuzi. Malalamiko ya nini? Manake kwa malalamiko haya na mashaka na ofa ambazo zimekuja, wanazosema ofa zao hizi kwamba ni ofa za mchongo. Wewe una wachezaji bora unaogopa waamuzi? Simba akishinda ni kosa?
Sio kosa.
Sasa kwa hiyo yani Yanga wao akili yao ilikuwa inawaza Simba hii kwa sababu inajenga kikosi. Yaani ifungwe mechi zote msimu huu. Shehe, hakuna kitu kama hicho. Simba wana bahati wamepata kocha bora sana. Wana bahati wamepata wachezaji ambao ni bora sana. Licha kwa kikosi sio kipana, kinawasumbua Yanga Africans. Wao waliamini mechi ya Tabora Simba kapasuka. Hivi tuingie akilini. Yaani kwa sababu umefeli wewe, kila mmoja naye atafeli vile vile. Haiwezekani. Haiwezekani. Kila timu na mpango mkakati wake kwenye game. Kila kocha ana approach yake kwenye game. Approach ya kocha aliyepita Yanga Africans alifungwa na Tabora, approach yake ilikuwa mbovu, si ndio?
Ndio.
Lakini kocha Fadlu Davids approach yake kwenye mechi ya Tabora ilikuwa iko bora, si ndio? Akaweza kushinda. Kwa hiyo kwa sababu Yanga kafungwa na nataka nani? Ndio yale yale. Yanga imefungwa na Ihefu, si ndio?
Ndio.
Baada ya kufungwa na Ihefu wakaanza kutengeneza mazingira kocha Zuberi Katwila afukuzwe.
Kama kuna sababu,
Kwa nini wewe unatufunga kila siku? Haiwezekani. Mambo ya ovyo kabisa. Upuuzi kabisa. Yaani unakuta viongozi kabisa wanaanza kumwataki mtu. Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Na ndio maana makocha wazawa hawapati timu nje ya nchi na hata ndani kwenye Simba na Yanga.
kwa sababu ya hayo mambo.
Kwa sababu haya ya mambo haya. Yaani mtu anaamini commission ya muda huu kuliko kazi ya muda mrefu. Baada ya Simba kwenda kushinda kule wakahisi huyu ana vinasaba na Simba. Upuuzi kabisa.
Kaanza kumchachafya chachafya.
Haiwezekani. Wanafikiri Ihefu imeuzwa kwa sababu gani? Ala.
Za ndani sasa hizo.
Waliosoma Kibwa tunaelewa.
Wameshaelewa.
Wewe unafikiri kwa nini iliuzwa ile? Mechi za Yanga na nani nafungwa.
Tupe kodi, tupe kodi.
Kwa nini za Simba unashinda? Asalamu alaykum. Lete swali lingine.
Swali lingine ni kwamba bana, Young Africans kuna wachezaji ambao wanasadikika wanaondoka. Hivi kwa mfano ikitokea Max Nzengeli, Pacome kama ambao inazungumzwa, kina Mzize na Aziz Ki wakaondoka. Young Africans unaiona sehemu gani hapa?
Yanga ni timu kubwa ambayo wachezaji wengi wakubwa wamepita. Kwa hiyo kina Max hawa sio wakubwa kuliko Yanga Afrika. Kwa hiyo kama wakiondoka, management kama inajua wajibu wake itawaleta wengine kama kina Max. Wala sina shaka katika hilo. She kapita Mayele, sio sema Max.
Na ungekuwa katika uongozi ungeweza kuwaruhusu waondoke. Kuna namna ambapo inasadikika kwamba wachezaji wako ambao unajua hawa ni key player watakuwa tafute njia za kuwazuia.
She, mpira ni biashara.
Ndio.
Kama kuna makubaliano yamekuiva na muda wa kuruhusu waondoke, wanaondoka. Yanga hapa amepita wengi sheke, wengi sana. Si ndio? Amepita mtu kama Msuva. Young Africans kaweka rekodi yake pale. Wewe unasema Mpanzu, unasema nani nani? Max.
Max.
Kapita Mayele pale. Yaani Kibangana wengine. Wote wakunaambia Bangana kwa timu nyingine angeachwa kirahisi. Lakini Yanga wakapiga chini. Wakamwacha mtu Juma Shabani wakapiga chini. She, mbona kawaida haya?
Lakini wale wanasemekana
Ila shida ni kuwaleta ambao ni bora.
kwenye changamoto hapo.
Kwa sababu moja kati ya ugonjwa ambao umekuja ndani ya Young Africans kuachana wachezaji bora na kuleta magalasa. Yaani Yanga inaachana na wachezaji wa bora, si ndio? Yanga inaachana na wachezaji bora wanaokuja kuletwa. Kila mmoja anashika kichwa, mama yangu itakuwaje?
Yanga imemsajili Chama lakini wakati wao wameacha wachezaji wengine.
Ah, Chama ni mchezaji mzuri. Mimi kwangu Chama siwezi, yani siwezi Chama kumsema kivyovyote kwamba akafeli Yanga. Chama Yanga Africans hajafeli. Yanga ndio wamefeli, Yanga ndio wamemfelisha Chama.
Kwa namna gani?
Kocha wao na management yao kwa ujumla.
Jinsi wanavyomtumia.
Approach ya kocha namna ambavyo ilivyo. Kocha angekuwepo Miguel Gamondi, yule Chama yule, tungezungumza lugha nyingine hapa. Kwani Chama wa Gamondi na huyu sawa?
Tofauti kabisa.
Sasa kumbe nini? Ni kocha tu mwenyewe. Kila mmoja na mpango mkakati wa kazi yake. Chama yuko benchi, anaweza Patrick Mwenda. Maajabu ya dunia.
Acheza namba 7 Mwenda.
Haya, hamna shida, acheze hivyo hivyo.
Kilaka.
Siamini mimi kaa kiraka kweli, siamini.
Nitaka nikuulizie pia usajili huo hapo kwa yale ambao wanasema kwamba Simba wakiacha wachezaji wa Yanga wanawachukua. Unadhani Mwenda kamaliza ama bado ana kitu cha kuofa Yanga kuipeleka hata katika mashindano makubwa?
Nachoweza kusema Mwenda hajamaliza. Lakini Mwenda ni mchezaji wa level ya kawaida sana Young Africans, ambaye ana kazi kubwa sana kuja kutuprove tumuone yeye kama kina Dickson Job. Ni kazi kubwa sana ambayo kina Dick na kina Baka wamefanya. Kwa hiyo ili approve watu wrong, maana yake afanye zaidi ya kina Baka au kama kina Baka. Lakini kiuhalisia Kwa mahitaji ya Young Africans kufanya vyema msimu ujao, lazima waje watu pale eneo lile kimataifa msimu ujao, eneo la Kibwana Shomari na yule Patrick Mwenda, inabidi aje mtu kutoka nje tena wa level ya Afrika, vinginevyo watu wa makundi tena hapa mnaishia.
Ndio. Waongeze watu.
Mimi ninachokwambia, Yanga wasipofanya usajili bora msimu ujao kwa kikosi chao kinacho ninavyokiona hivi, msimu ujao hatua makundi anaishia.
Kwa hiyo kwamba wataka kuzungumza kwamba tatizo la Yanga kubwa liko katika maeneo hayo.
Sio eneo hilo tu, maeneo mengi hakuna backup bora. Yaani backup bora. Si ndio? Anatoka Khalid Aucho anaingia nani?
Kwa maana ya kwamba
Je, ana uwezo wa kuifanya timu icheze kama ametoka Khalid Aucho anacheza vile? Maana sifa ya Khalid Aucho, kuna muda usione mpinzani kaamua kuweka nyuma, yani kubaki nyuma, si ndio?
Ndio.
Ni kutokana na ubora eneo la kati, kati yake na nani?
Muda
Na Mudathir ambaye naye msimu hana ubora kama wa msimu uliopita.
kuna vitu vinafeli kidogo.
Vimepungua vingi tu kwa Mudathir haya.
Na wale wanaosema Aucho maji ya jioni, na unazungumza bado ubora wake.
Hapana. Aucho yule anatakiwa kuletewa nguvu nyingine, lakini sio maji ya jioni. Maji ya jioni kwa nani? Yaani unamfanyisha na nani? Maana yake nchi viungo wa chini bora. Viungo wa chini bora.
Ndio.
Khalid Aucho namba 1. Haki ya Mungu nakwambia. Yaani Dr. Khalid Aucho namba 1. Kiungo mwingine bora ambaye namuona mimi mpaka dakika hii. Kiungo bora mpaka dakika hii. Eneo la kuvuruga mipango. Ukimuondoa Dr. Khalid Aucho. Yaani kiungo bora mpaka dakika kwenye mechi 16 za ligi kuu. Mpaka dakika hii kiungo bora wa chini.
Ndio.
Au kiungo bora namba 8 mpaka dakika hii. Fabrice Ngoma.
Kuna nyakati watu walikuwa wanamkataa Ngoma.
Si ndio anacheza sasa hivi? Unamkataa mtu ambaye anacheza? She Ngoma habari nyingine sheke. Ile kiungo ya Simba kali sana ile. Yule Fabrice Ngoma akae na Dr. Khalid Aucho. Mtafungwa sana. Fungwa sana.
Wakikaa dimbani wawili wale.
She ile ni kiungo ya kisasa, kiungo mwalimu. Lete pasi kata chumba tuondoke. Ndio maana kuambia gusa achia twende kwa yuko Simba kwa sababu ya Fabrice Ngoma. Ngoma anatoa maelekezo tu.
Sio kwamba Ngoma anaipata nguvu kutoka kwa Yusuf Kagoma.
She Kagoma sasa anacheza dipu, si ndio?
Ndio.
Alafu Ngoma si uko juu yake. Yaani Ngoma anamuelekeza Kagoma. Ngoma anamuelekeza Mpanzu, Ngoma anamuelekeza Ateba, wewe akata chumba. She Ngoma Fabrice Ngoma.
Namba 6 iliyoibwa ile.
Fabrice Luamba Ngoma ndo kabeba gusa achia kaenda nayo Simba. Yaani ndo kaichukua ile iko nayo Simba pale. Anafanya maelekezo, oya, hakuna mtu kukaa na mpira. Hapa ukandi ngano. Chukua moja achia tunaondoka zetu. Fabrice Luamba Ngoma hatari sana yule. Ile ni kiungo bora kwa dakika hii kwangu mimi. Kiungo bora. Ila kiungo bora ya chini namba 6. Si ndio? Namweka Dr. Khalid Aucho. Sawa? Lakini kiungo bora namba 8 inayovuruga mipango mpaka dakika hii.
Namba 6.
She Ngoma hatari she. Ngoma hatari. Fabrice Luamba Ngoma hatari.
Tuzungumzie uwezo wa Kagoma kidogo.
Kagoma mtu. Kagoma ana kitu na anajitahidi kwa ukweli bila kumungunya maneno, anajitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Ni tofauti na vile ambavyo watu walidhani. Licha ya kuwa kuna mapambano mengine unaona yakifikia kwa level fulani ya Afrika, lakini Bwana Yusufu Kagoma ana kitu na atafika mbali. Moja kati ya wachezaji ambao nawaadmire sana ni pamoja na Sheikh Yusufu Kagoma, na ndio maana nililaani vikali kuona Young Africans walikuwa wanataka kumchukua Yusufu Kagoma Sheikh kwa thamani ya IST used. Haiwezekani. Haiwezekani.
Young Africans wataka kufanya nini?
Wamchukue Yusufu Kagoma kwa bei ya Toyota IST used, haiwezekani. Yusuf Kagoma ana msaada mkubwa sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Beki nyingine ambayo naiona bora yenye utulivu Simba inaitwa Abdulrazak Hamza. Namuona wawa huyu hapa. Seji Pascal wawa.
Wawa yule wawa wa moto.
Namuona huyu hapa anakuja, ana utulivu sana yule bwana mdogo. Abdulrazak Hamza haimbwi, ila ni moja kati ya madefenders wenye utulivu mkubwa sana. Sana. Yule Msauzi anajua.
Ndio. Wanamfananisha Diarra na Kamara kwa sasa, unamuonaje Kamara ukimtizama
Kamara yuko mbali sana kuliko Djigui Diarra kwa msimu huu. Ila ukichukua rekodi za Afrika Kamara yuko ameachwa na Djigui Diarra. Lakini kwa msimu mpaka dakika hii kwenye mechi 16 Sheikh Musa Musa, wewe unajua historia ya Musa.
kwenye mechi hizi 16?
Musa shughuli yake sio ndogo maisha. Musa Kamara. Yuko mbali. Djigui Diarra ni bora lakini kitakwimu ameachwa na Musa Kamara. Lakini Djigui Diarra ni habari nyingine. Simvunjie heshima hata kidogo.
Ndio.
Ukizungumza magolikipa wa ndani kwenye ligi yetu wenye sifa na umahiri mkubwa Afrika, Djigui Diarra anaondoka naye. Sawa, siwezi nikasema Djigui Diarra ajifunze kwa Musa Kamara, huo ni upuuzi. Ila msimu huu kitakwimu Djigui Diarra ameachwa na nani? Na Musa Kamara, na kutokana na injury zake ambazo kama amezipata. Lakini ni magolikipa bora sana ambao tuko nao. Nazungumza kitakwimu. Musa Kamara amemwacha Djigui Diarra. Lakini overall kwenye mashindano ya Afrika kihistoria mpaka dakika hii,
Ndio.
Djigui Diarra habari nyingine mwanangu.
Tumalizie hapo Ambokile. Mchezo wa tarehe 8.
Yeah.
Kama ambavyo nakumbuka niliona clip yako ukisema
Tarehe 8 lini tena? Mwezi wa 3.
Yeah.
Mbona muda bado she?
Nakumbuka Tabora ulisema wakae makini.
Muda bado, muda bado.
Kwa bado naipa muda hiyo.
Muda bado. Ukifika nitaongea wala hakuna shida.
Basi sawa, tumalize hiyo.
Ila nimetoa tu tahadhari ya watu wangu wale wanne basi. Yanga inabidi wachunge sana wale watu. Na sijui kama angefanikiwa Feitoto kwenda Simba. Hey.
Shughuli ingekuwa kubwa.
Wasingeleta timu wale wazee, wasingeleta timu.
Yanga wasingeleta timu.
Sijui mimi sema Yanga.
Umesema wazee.
Wazee kina nani? Yaani Feitoto angekuwa Simba Sports Club sasa hivi na wale watu wanne, watu hawaiti timu.